Na mtazamaji, serikali imetakiwa kupeana pesa za kusaidia shughuli za shule za umma mapema ili kurahisisha utendakazi shuleni humo. Mwanahabari wetu Dan Dunde anatuarifu zaidi.
Ni wito wake mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Nambacha iliyoko eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, Sumba Kasi, kauli ambayo imeungwa mkono na mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Asbon Okumu.
Na changamoto kubwa kabisa ni upande wa pesa ya matumizi, ile inaitwa capitation ambayo inaletwa na serikali. Pesa hiyo kwanza nashukuru serikali sana kwa mpangilio huo, kwa sababu bila hiyo pesa shule haziwezi kuendelea mbele, lakini huwa inakuja na inasaidia sehemu kubwa sana kuendeleza shule. Ningeomba tu kwamba wakati shule zinafunguliwa, serikali ijaribu kutuma hizo pesa mapema kidogo, ili changamoto ambazo tunapata, chakula ya watoto, matumizi ya ofisi, mishahara ya wafanyikazi, unakuta kwamba mara mingi saa ingine wanaenda bila kupata mshahara.
Last year we almost closing the school, capitation haikukuja, tena ilikuwa pesa kidogo. Muhula huu tumepatia capitation mara pili. Watupatie capitation mara Januari kama tunafungua shule ama kabla ya kufungua shule tupate pesa ili wanafunzi wanapokuja shuleni wapate pesa imekuja.
Tangazo la serikali la kusaidia shule na hizo senti mara nyingi limekuwa tu katika vyombo vya habari, huku utekelezwaji ukiwa wa kuchelewa, wazazi wakijikokota kulipa karo kwa kisingizio kuwa serikali inalipa. Katika mkutano wa mwaka kwenye shule hii ya Nambacha, imebainika kuwa wazazi wana deni ya zaidi ya shilingi milioni 4, huku mwenyekiti wa chama cha wazazi pamoja na walimu PTA Kenneth Barasa akiwataka kujizatiti na kuona kwamba wanalipa karo hiyo.
Leta kuku hapa, waifanye valuation, wakuandikie receipt. Principal atachukua timu yake apeleke huyo kuku sokoni. Maybe unaogopa kubeba kuku kupeleka sokoni ulipe school fees, yeye ataipeleka kwa urahisi, alafu utakuwa umelipia mwanafunzi. Mkifanya hivyo, MCA anakuandikia shilingi 2,000, 3,000, 4,000. Mheshimiwa anakupatia shilingi 3,500 kama bursary, MCA kama bursary. Kama tutakupata umepunguza, umefikisha 3000 na nakuongezea 3000, so unaona utakuwa umemaliza tamu mara moja.
Naye naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo Pauline Ayoi akiwataka wazazi kuwa waangalifu kwa wanao wakati huu wa likizo ya muhula wa kwanza.
Tunasihi sana wazazi wetu, tunasihi sana wazazi wetu, maana sisi kama wanafunzi hatuwezi peke yetu kwa upande wetu. Kila ambacho tunasihi wazazi ni kwamba hasa tunafunga siku ya leo na shule nyingi zinafunga. Tunawasihi sana wazazi wetu wachukue majukumu, wacheze nafasi yao, ili tutakapofungua muhula wa pili tupate watoto wetu wakiwa jinsi walivyo, wasichana kwa wavulana. Wavulana wachungwe, maana hao pia wako kwa hatari kubwa. Mambo ya kwenda disco matanga, kwenda matanga sijui wapi, ni wazazi lazima ujue mtoto wako amelala wapi.
Chifu wa Nambacha Evelyn Mtama akitilia mkazo utunzi wa watoto haswa wakati huu, huku akisema kwamba serikali haitamvumilia yeyote ambaye atapatikana akienda kinyume na maadili.
Wazazi mkifika nyumbani na hao watoto, walimu wamesema ni wazuri sana vile wakao. Hakuna mwanafunzi yoyote ako na mimba. Kuna mwenye ako na mimba? Sasa nyinyi wenyewe mmekuja kuwapokea. Mimi wazazi, kitu yenye ningewaomba, hao naongelea wote, wavulana na wasichana, tafadhali wamama wenzangu, mnapofungua shule msikuje kwa ofisi yangu, "Madam, mtoto wangu ako na mimba na hana kitambulisho, nataka umsaidie apate kitambulisho, aende asaidiwe na Oparanya Care." Si huwa mnakuja? Sasa hiyo ndio matokeo mzuri.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan.